Dozen Selection.
Angel Nyigu leo kwenye Dozen Selection. Huyu ndo dansa bora wa kike mwaka 2022 na mafanikio makubwa zaidi tunakutana nayo anayo yeye. Mambo vipi?
Poa poa, niko vizuri.
Vizuri. Mara mwisho nakutana na wewe ilikuwa ni mwaka 2021. Time hapa nakutana na wewe noma sana.
Noma.
Hongera.
Asante sana.
Sasa hivi tunasukuma mkoko nini?
Ndio.
Kwa hiyo nikasema kwamba nikisema kwamba wewe ni dansa ambaye mwenye mafanikio makubwa Tanzania, nitakuwa nimepatia au nakosea?
Yes, napatia.
Au upendi kujionyesha?
Ah, mi ni mtu fulani hivi na waloki, so napenda kuishi maisha ya kawaida. Normal tu, sio kwamba ndo nimefanikiwa, kawaida tu.
Uamini kwenye zile kwamba nijionyeshe mjue kama mimi ni nani nyie, kwa sababu kwa time unaweza kukutana na watu ambao hawataki ku appreciate kile ambacho umekifanya.
Mi sipo kwa ajili ya kuprove to anybody. I'm here to prove for myself. So sihitaji kuonyesha chochote kile kwa watu ama kusema bwana I have this, I have that na.
Bana, hongera sana. Makubwa tunayaona unazidi kuyafanya. Nataka nijiulize kwa sababu wakati tuzo zinaanza kwenye category ambayo umeshinda sikukuona ukishiriki. Ni nini ambacho mwanzo kilikufanya usishiriki, then baada ya mwaka uliofuata ukashiriki?
Maybe sikujua taratibu za kufanya sahihi za ili ushiriki. So I thought mi nilikuwa najua nimeshashiriki but nilikuwa sijashiriki at that point.
Sawa, lakini baada ya kushiriki time hapo kama ni kwamba mimi nachukua tu hata kama nisipo tangaza kwamba jamani nipigeni kura.
Wasiwasi ulikuwepo, mbona nilisema mnipigie kura? Nilikuwa nasema several times mnipigie kura, mnipigie kura. Wasiwasi upo. Yeah.
Sawa. Tumekuvamia mitaa yako hii ambayo unafanya darasa lako la kudance. Ni kitu ambacho umeanza nazo muda mrefu sana umekuwa nacho. Mafanikio yako vipi lakini?
So far so good. Mafanikio ni makubwa, tunapata watu wengi ambao wanazidi kutaka kujifunza, especially watoto. So for me nikiona watoto wanataka kujifunza wanakuja kwenye classes means nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu nimeweza kuwashawishi wazazi kuwaleta watoto wao. So far tuko vizuri.
Ukiingia ndani kuna madogo wawili wametoka Buza bana kusubiri wewe. Wanakuamini sana yani. Safari ya Uganda nataka nizungumze kidogo tu. Ilikuwaje kukutana na Ghetto Kids wale wakakuamini hivyo, na ulienda kwa issue gani zaidi?
Mimi huwa sometimes na choose nchi ambayo nataka kwenda la kufanya classes, sometimes nakuwa invited. Lakini this time Uganda nilichagua tu kwenda. Nikasema, oh, you know what, sijaifika Uganda kufundisha, let me go. Nikaenda, I have friends there na marafiki ambao nikasema nataka kufanya moja mbili tatu. Na mmoja wa choreographer ambao nilikutana naye kule, yeye ni choreographer wa Ghetto Kids. So yeye ndo aliyenipeleka kwa Ghetto Kids na kuna kazi fulani hivi mimi nishaifanyaga na wao Ghetto Kids walifanya. So tulikuwa tunajuana some sort of that. They know me, I know them. Hivyo.
Hivi ni kipi? Kwa sababu nikiangalia harakati zako leo kwa huku kupitia hiyo kudance, natamani kujua hivi Angel unataka nini kwenye kudance zaidi? Yaani kikubwa zaidi ambacho plan yako ndio iko hapo eh.
Nataka tuwe tu on the map, na kufanikiwa. Mwisho siku nafanya hivi ili tufanikiwe. I'm doing dance for business. Nataka niwe na maisha mazuri, niwe wealthy. Mwisho wa siku na hii industry yetu ifike somewhere. So that's all I can say for now. Mafanikio ndio kitu muhimu, yeah.
Mafanikio tunatosha.
Yeah.
Au kutamani kushare, kukutana, kuonekana kwenye video za wasanii wa nje ya Tanzania vipi?
Yeah, ndo mafanikio yenyewe hayo. Unajua kuonekana kufanya kazi na wasanii wa nje wakubwa mimi ndo mafanikio. So I would say mafanikio ndo kitu wengi tunakitafuta. Wote, everybody, I think everybody.
Interview yangu ya mwisho mimi na wewe tulizungumza, kuna zile mada za kwamba madansa nyie hamchezi nyimbo za wasanii wa Kitanzania. Ukanijibu kwamba hawatoi nyimbo za kuchezeka na maana tunacheza nyimbo za nje. Sasa hivi vipi wanacheza fresh kabisa?
Yeah, nyimbo zipo na unaona dancing zinafanyika na watu hivyo hivyo tunaendelea kupambana nazo. Sio kwamba hawatoi, walikuwa wanatoa, but unakuta nyimbo moja ina take so long ili mtu mwingine atoe. Unakuta miezi mitatu minne, yani hamna nyimbo ya kuchezeka. So inakuwa hivyo, but so far now tunaruka.
Wewe kucheza nyimbo ya msanii si mpaka ulipo sasa ndugu yangu?
Yeah, sometimes nalipwa, mostly nalipwa, lakini kuna nyingine huwa unakuta umeipenda nyimbo huwezi kumfikia msanii wala msanii hawezi kufikia wewe, unajikuta tu una vibe. Yeah.
So, unapofanya ile kama sawa ni vibe na afu mwisho wa siku ukaona uliyemfanyia hata mwenyewe atoe hata comment yoyote, unajisikiaje?
Inauma tena sana, inauma sana sana sana. I think nishaongeleaga kitu kama hichi. Nikasema hivi wasanii at least umeona dancer amefanya nyimbo yako kwa upendo tu, haujamuomba, amefanya tu kwa ajili ya kusupport, and then unakutana na video yake unaipost hata kumtagi tu.
That's bad. So inauma.
Sawa. Nataka nizungumzie, namuona mtoto wa Petia unafanya naye sana. Babake anajua, lakini
Anajua, babake anajua, siku nyingine hiyo anamleta anakuja kumchukua. Aha.
ni yeye mwenyewe alitaka mtoto au wazazi wale mama bwana amchukue?
Unajua kama wazazi wana jukumu la kusupport watoto wao kile kitu wanachokitaka. Na uzuri ni kwamba wazazi wapo kwenye entertainment, so they know everything. So wamemleta mtoto wao akuze kipaji ambacho wanamuona mtoto wao anapenda kufanya. So mimi nawapa big up kwao.
Baada ya kuchukua tuzo nini kinafuata?
Kazi iendelee. Kazi tu. Napiga kazi. Classes nyingi, tours nyingi za kufundisha classes outside Tanzania. So far sijaifanya tour ya Tanzania, so probably I'm looking forward kufanya dance classes inside Tanzania.
Kwenye mikoa yao.
Oh, yes.
Ile kitu kizuri.
Exactly.
Za nini?
Eh?
Au kuna watu naamini wanakumiss kipande hicho.
Yeah, nakutana na hizo comments nyingi kwamba you know what, tunatuache sana Arusha, Mwanza, si wapi huko njoo Dodoma. So nakutana na hiyo mikoa, Zanzibar ni mikoa ambao watu wengi wanakuwa wana uhitaji wa kufanya classes. Yep.
Sawa. Na swali langu ambalo natamani tena niliulize leo kukutana na wewe. Wewe ni official dancer wa Zuchu.
Exactly.
Hilo halipingwi kabisa.
Halipingwi.
Na hauwezi onekana kwenye video ya msanii mwingine mpaka makubaliano ya Zuchu mwenyewe akubali.
Why? Kwa nini hilo swali?
Mpo kwenye mikataba.
No. Nadhani ukipita kwenye page yangu you can see how nafanya kazi. Nafanya kazi na watu wengine pia. Mimi nafanya kazi ambayo naona ni muhimu kwangu, naona ni kazi ambayo inaniongezea kitu, ina manufaa kwangu, I will do it.
Mambo ya pesa.
Pesa muhimu, of course. Mimi nafanya hii biashara, lazima nilipwe.
Sawa bana. Mashabiki tunawaambia nini, lakini pia na darasa lako la leo ni free kabisa yani.
Yeah, darasa yangu ni free, nilichukua hii opportunity. Huwa nafanya free classes sometimes nikifeel like nahitaji kufikisha ujumbe kwa madensa wenzangu kwa urahisi sana. So nimefanya class ya bure kwa sababu tulishinda tuzo, so naona tusherehekee na pia ni muda mzuri wa kushare some experience. Unajua mimi nimesafiri, nakutana na dancers ambao wako more advanced, labda kwa vitu gani tufanye ili tufike somewhere, so some sort of kuongea na kuelimishana kwa moja na mbili.
Sawa, vizuri kabisa. Mashabiki tunawaambia nini?
Waendelee kusupport dancing, waendelee kutupa hizo kazi, we need opportunities dance, yani tunahitaji hiyo support yao sana sana sana. Yeah.
Wala msisahaulike, kwa sababu kwenye tuzo msisahaulike kabisa yani.
Hatujasahaulika. Imagine serikali haijatusahau kwenye tuzo. Kwa hiyo wasisahau, tunahitaji support yao.
Itafika time kwamba utaona amekushiriki sitaki tena, kwa sababu unaona kama ameshakuwa mkubwa.
Itafika time you need to give other people chances now. So I believe ikifika hiyo time nitakuwa labda ni expert, labda sijui nisemaje, nitakuwa labda ni mtu ambaye nina mchango mkubwa kwenye industry. But for now tunaendelea kupambana.
Hapa una mchango mkubwa.
But tunaendelea kupambana. Me I'm not, sijafika pale ambapo naona oh now I did it.
Mambo ya kumiliki Range huko tunataka.
Kumiliki Range ni majaliwa, ni majaliwa. Yeah.
Sana sana kwa time yako.
Asante sana na wewe.